Code_zinafunguka.
Karibuni sana katika kipindi changu cha Kodi Zimefunguka. Mi yule yule wenu mpendwa ambaye nawapenda pia nawajali na kuwathamini, yule wenu Nayungi. Karibuni sana katika kipindi hiki. Leo niseme kitu kimoja. Jamii haipendi ukweli. Jamii inachukia ukweli. Kama mtu kazungumza ukweli, jamii siku zote haitapenda hata kidogo. Na watu wengi kwa jinsi tulivyokuwa wapofu, ukweli ni giza kwetu. Kwa sababu wengi mwenendo tunaoenda tunafuata asili pure za watu, sio ya kwako mwenyewe. Jitengenezee, fata cha kwako, jitafute wewe, ishi wewe, sio mwingine. Fanya kwa furaha yako. Ndio maana mimi nasema hata kumfanya mtoto akaishi vizuri, tengeneza kama ni furaha yako tu, kwa sababu mwisho wa siku yule mtoto anaweza asikusaidie chochote kama unategemea atakusaidia. Inawezekana wewe ulipo na babako alipo mko mbali kwa sasa, na unaishi wewe na familia yako, na baadaye watoto wako wataishi wao na familia zao. Kwa hiyo ishi kwa furaha yako. Namsomesha mtoto kwa furaha yangu, namsaidia mwanangu kwa furaha yangu. Wajibu wa mzazi kumpenda mtoto, hakuna wajibu mwingine. Leo nimeanza na hii, lakini hebu tuzungumzie maisha halisi ya kiroho. Maisha halisi ya kiroho. Tunayazungumziaje maisha halisi ya kiroho? Kabla sijaenda kokote, sijafanya chochote, hebu tutazame ndani ya Biblia kunasemaje. Kama kawaida yangu, lazima nifungue Biblia yangu kisha tujue namna ya kutazama zaidi maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho na ya kidunia tuyatazame zaidi. Biblia inasema hivi. Hii tupo Wagalatia 5 mstari wa 16. Mstari wa 16 nitausoma mpaka wa 21. Unasema hivi: basi nasema hivi, mwenendo wenu uongozwe na Roho, nanyi mtafuta tena tamaa za kidunia. Maana tamaa za kidunia hupigana na matakwa ya Roho, na matakwa ya Roho hupigana na tamaa za kidunia. Matakwa ya Roho hupigana na tamaa za kidunia. Mambo haya mawili hayafikiani, kwa sababu hiyo hamwezi kufanya yale mnayotaka nyinyi wenyewe. Kama mkiongozwa na Roho, basi hamko tena chini ya sheria. Basi matendo ya kidunia yanajulikana: uzinzi, uasherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, choyo, mabishano, mafarakano, husuda, ulevi, urafi na mambo mengi kama haya. Sema watu wanatenda mambo haya hawataupata ufalme wa Mungu uwe wao. Naomba nimalizie na mpaka wa 26. Lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema na fadhila, uaminifu, upole, kiasi. Hakuna sheria inayoweza kupinga mambo haya. Wala walio na Kristo wamesulubisha hali yao ya kidunia pamoja na mawazo yake ambayo ni tamaa zake.
Tukiishi kwa msaada wa Roho na tumfuate mwongozo wake, basi tusijivunje, tusichokozane wala kuoneana wivu. Jamani, mimi nadhani maisha ya kiroho yanafahamika, na niwaambieni vitu vingi vimezungumziwa hapa: uzinzi, uasherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, nini, hivi vyote vimezungumziwa. Lakini katika sheria ya Mungu ambaye ni Roho, inapenda sana kuzungumza ukweli.
Code_zinafunguka.
Ukweli hauhusiani na tamaa za kidunia. Roho ina asili yake, mwili una asili yake. Hebu tuutazame sasa hapo, mambo ya kidunia ni nini na mambo ya kiroho ni nini? Tumeshazungumziwa vitu hivi viwili haviwezi kuafikiana. Je, unataka kuniambia roho imekaa kwenye sehemu gani? Kama vitu hivi viwili haviafikiani, sasa roho imekaa kwenye sehemu gani? Imekaa kwenye sehemu ya kidunia au imekaa katika sehemu gani? Je, yenyewe itakuwa na uwezo wa kuzuia kama imezidiwa, imekaribishwa kwenye sehemu ya kidunia? Manake hapo tunachozungumzia roho. Roho imekaa katika mwili. Mwili una mambo gani? Mwili una mambo ya kidunia. Sasa je, vitu hivi viwili haviafikiani? Unaona, nilikuwa nazungumzia kwamba namna ya tunavyoandikiwa katika hiki kitabu tunaweza tukachambua na usipate maana halisi ya wewe mwenyewe. Sasa roho inakaa katika mwili. Mwili una mambo gani? Una mambo ya kidunia. Je, kwa nini hivi vitu viwili haviafikiani afu roho imeenda kukaa? Yaani unakuta una uwezo wa kuhangaika kuhangaika, matokeo yake usipate maana. Kwa nini roho imeenda kukaa kwenye mambo ya kidunia? Maanake mwili, hata Biblia yenyewe imeandika mwili utaoza, lakini roho haiwezi kuharibiwa hata siku moja. Je, kwa nini roho ilikaa katika mwili? Tunakuja sasa katika asili ya Mungu. Mungu ametengeneza vitu viwili ambavyo vinategemeana. Kama vinategemeana, namna ya wewe sasa kuviongoza. Sasa wengi tunashindwa kuongoza asili ya roho na mwili. Vya mwili vitabaki vya mwili, vya roho vitabaki vya roho. Ndivyo ulivyoumbwa wewe mwanadamu, una mwili na roho. Kwa hiyo mwili umebeba vya dunia, roho imebeba asili ya Mungu mwenyewe pure. Sasa je, hivi vitu viwili haviafikiani, vimekaeje pamoja? Tukae katika tafakari jamani. Mwili na roho havizuliani. Mambo ya kidunia na mambo ya kiroho hayazuliani. Kwa kuwa roho isingefika duniani, ningesema mambo ya mwili na ya roho, mambo ya kidunia na ya roho hayawezekani. Sasa mimi nimekuja duniani, mimi ndo nimeifuata dunia, roho nimeifuata nini? Dunia. Alafu nasema mambo ya dunia mimi siyataki. Uliyafata ya nini? Uliyafata ya nini kama mambo ya dunia huyataki? Uliyafata ya nini? Na uliishi katika dunia kwa sababu gani kama mambo ya dunia huyataki?
Tukae katika tafakari vizuri, tuchunguze hapo vizuri. Kumbe kuna wakati roho inaitegemea mwili kwa sababu ndio kibebeo cha nafsi na roho. Pasipo mwili basi hivyo havipo, na pasipo roho mwili hauna kitu. Sasa tunapozungumzia vitu hivi viwili haviafikiani, sisi wanafiki. Tunapozungumzia vitu hivi viwili haviendani, sisi ni wanafiki. Vitu hivi viwili vina uhusiano mzuri tena sana, kama utakaa na utaangalia. Roho na mambo ya kidunia vina uhusiano, kwa sababu roho isingeweza kukaa katika dunia kama havina uhusiano.
Code zinafunguka.
Na mwanadamu huwezi ukaacha mambo ya kidunia eti kwa sababu ya roho. Kwenye asili ya roho kitafanyika cha roho, kwenye asili ya mwili kitafanyika cha mwili. Ndio uhusiano halisi wa Mungu mwenyewe. Amesema nimeumba mbele na nyuma, upande wa kushoto, upande wa kulia. Funga, fungua, wema na ubaya. Yaani vitu vyote ameumba namna hizi mbili ambavyo vinategemeana. Ulijuaje kama huu ni wema kama usingekuwa ubaya? Ulijuaje huyu ni mfupi kama asingekuwa mrefu? Kwa hiyo hivi vitu vinategemeana. Kati ya roho na mambo ya kidunia vinategemeana, kwa sababu tunapozungumzia mambo ya kidunia tunazungumzia mwili. Yaani ukizungumzia Biblia mambo ya kidunia unauzungumzia mwili. Sasa kwa nini aliumba mwanamke na mwanaume? Sisi ndio tunategemeana. Yaani hivi vitu tunapotoshwa namna ya sisi kujifungua kifikra. Tafuta maisha ya kiroho, kaa kwenye tafakari, utayaona maisha ya kiroho yalivyo. Ndio yatauongoza mwili wako, na mwili wako utakuwa unachagua, je, hiki kizuri, hiki kibaya. Lakini usipokaa katika tafakari, mwili hautaweza kuchagua. Mwili hautaweza kuongozwa na hiyo roho unayesemea, utajifanyia ya kwake. Ndio tunakuwa wazinifu, kwa sababu ukikaa katika mwanga uzinifu huwezi kufanya, utaupoteza mwanga wako. Kwa hiyo katika asili pia ya Mungu mwenyewe ametengeneza uhusiano. Uhusiano huo inatakiwa wewe ndo utengeneze vizuri zaidi ili ujue namna ya kuchagua. Mungu katupa chaguzi. Usipotengeneza uhusiano mzuri wa hivi vitu viwili, hutaweza kuchagua, ndio utakuwa wavuguvugu. Una hiki unakitaka, hiki unakitaka, hiki unakitaka, hiki unakitaka, inakuwa mbaya mbaya sana. Asili ya Mungu ni vitu vyote viwili, mkono huu na mkono huu, wote ni wa Mungu. Hakuna mkono wa shetani hapo. Ila utasikia watu mkono huu wa Mungu, mkono huu wa shetani. Nani amekudanganya? Basi utoe huu mkono wa shetani kama hutosikia maumivu. Jamani, asili ya sisi wote tukitaka kuishi katika maisha mazuri, tukae katika tafakari. Mimi nasisitiza sana, tafakari ndio ukombozi wa Mwafrika. Tafakari ndio njia kuu ya Mwafrika kufikia pale anapopataka, amna kingine. Hivi vitu utasoma na utavielewa vizuri sana. Eti haviafikiani. Mungu hajatengeneza utofauti kati ya mwili na roho.
Code zinafunguka.
Akasema nikautengeneza mavumbi ya ardhi kisha nikapulizia roho yenye uhai. Unaona sasa? Kumbe yeye mwenyewe ameweka roho yenye uhai wapi? Katika mwili. Mwili una mambo gani ya kidunia ambayo yenyewe imebezi katika ardhi? Je, Muunganiko wa ardhi na roho una muunganiko gani mpaka yeye aliunganisha? Ndio vitu vingine tunataka tuvitafakari kwa undani. Mungu mwenyewe amevitengeneza katika siri yake, ila sisi ni waongo. Mzungu alijua kwa hali yoyote hawa nikiwaweka wao wanafanya hivi vitu kwa kawaida, watakuwa na familia nyingi na watatutawala sisi. Wao wavivu wa kuzaa, ujue wenyewe wakizaa watoto wawili wanatosha. Sasa akakuta huko wazee wetu sisi wanabonda 12, 20. Akajua hii ngoma hili. Alafu kwa wanawake tofauti tofauti. Kama alivyokuwa Mfalme Sulemani hivi, alikuwa anapita tu huko huko huko. Na sisi wazee wetu ndo walikuwa wana asili ile ya Mfalme Sulemani. Utakuta mzee mmoja na watoto 20. Sasa hawa watu wakatafuta namna ya kutudhoofisha katika hiyo. Wakasema, oh, huo ni uzinifu. Alichokitengeneza Mungu alikipa yeye nguvu. Nguvu ile alichokipa, kwa nini kinaenda kwa mwingine tena kinahitaji? Kama alikiwekea ukomo kwa mtu mmoja, basi kingekuwa kinafanya kazi kwa mtu huyu mmoja. Lakini yeye hakukiwekea ukomo, kwa kila mtu kinafanya kazi. Kwa hiyo tuishi katika akili kubwa sana. Tusipoishi katika akili hii, sisi kuinuka tutakuwa ngumu sana. Kwa hiyo roho na mwili na mambo ya kidunia ya kina uhusiano mkubwa sana, ila namna ya kuvikusanya hivi viwili na kuviweka pamoja na kuviendesha ndivyo tunashindwa. Kwa hiyo tuamke katika fikra, tuviendeshe hivi vitu vyote viwili, roho na mwili, ili tufikie pale tunapopataka. Hapa amezungumzia tena, alizungumzia kitu kimoja hapa. Lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhila, uaminifu, upole na kiasi. Hakuna sheria iliyoweza kupinga mambo haya wala mambo hayo. Wale walio na Kristo wamesulubishwa. Kwa hiyo ukitazama hapa, kumbe katika roho kuna upendo. Sasa je, mwili unapataje upendo? Kumbe roho ndio inashuhudia upendo. Je, mwili unapataje uvumilivu? Kumbe roho ndio inashuhudia uvumilivu. Mwili unapataje amani? Kumbe roho ndio inashuhudia amani. Sasa wewe unaniambia sina uhusiano kivipi? Siafikiani nayo kivipi? Manake mwili ndio wenye mambo ya kidunia. Ukizungumzia tu habari ya kidunia na ya roho, umezungumzia mwili na roho. Tunaachaje hapo? Jamani, nawasihi sana wenzangu, na waombeni tuamke sasa, tuanze kufanya tafakari kwa undani zaidi. Ingia ndani ya chumba, sali ikiwa sirini, ni tafakari. Nasisitiza tena, ni tafakari ndiyo itakayokuamsha wewe na ukajua hivi vitu ninavyovizungumzia mimi hapa, kati ya uhusiano ya mambo ya kidunia na mambo ya kiroho, vyote vina uhusiano. Kama roho ipo duniani, basi ina uhusiano na dunia. Leo hii unaweza kusema mti hautakiwi duniani kipindi umeota duniani. Utasema leo hii ardhi haitakiwi ulimwenguni hapo wakati ipo ulimwenguni. Kwa hiyo tuangalie kwa undani fikra ambayo ya Mwafrika jinsi inavyopotea.
Code zinafunguka.
Tuitafute roho kwa kukaa katika tafakari, ili tukusanye hivi vitu viwili viweze kujiendesha kwa kitu kimoja. Maanake nguvu hizi mbili ukiziunganisha una uwezo kikawa kitu hiki kimoja. Sawa na pale wanapozungumzia kwamba mimi na mwanamke sasa tumekuwa mwili mmoja. Mwili mmoja sio kwa sababu tumeshare hali ile.
Bali mwili mmoja ni namna ya mimi ninavyokaa ndani ya mwanamke na mwanamke anavyokaa ndani yangu mimi. Ndiyo mwili mmoja. Sio vile tunavyofunga ndoa, hapana. Yaani mimi ninavyokaa ndani ya mwanamke na mwanamke anavyokaa ndani yangu, kwa sababu mimi nitakuwa na hali ya mke wangu na mke wangu atakuwa na hali yangu mimi. Ndio tumeunganisha mwili mmoja. Hali ile kama mwanamke ndio maana ana uwezo wa kukudhoofisha wewe na mwanaume ana uwezo wa kumdhoofisha mwanamke. Ndio maana tunasema mapenzi yanafanyeje? Yanaumiza, kwa sababu tunaunganisha hali ya kimwili kindani, sio kinje. Roho. Tukae katika tafakari, tuijue roho ni nini na mwili ni nini, kisha tuunganishe, tujue namna ya kuutumia. Hakuna utofauti kati ya mwili na roho, kati ya mambo ya kidunia na mambo ya kiroho. Vyote viko sawa, kwa sababu mambo ya kiroho yanatakiwa yafanyike hapa na huko mbinguni. Ndivyo tunavyodaiwa. Kama usipotenda mema hapa, basi na huko mbinguni hakuna mema. Kama usipoyafanya mazuri hapa, huko mbinguni mazuri utayatoa wapi? Kwa hiyo vyote vinatakiwa vifanyike hapa. Basi roho na mwili na mambo ya kidunia yameunganika pamoja, na tuyafate katika tafakari ili tujue namna ya kuyabeba na kuunganisha mwili na roho vikawa kitu hiki kimoja, ili tuingie katika tafakari vizuri, ili tumjue Mungu vizuri, ili tujue Kristo ni nini, tujue namna ya kutafakari Roho Mtakatifu ni nini na nguvu yangu mimi ni nini, kwa sababu ukiunganisha mwili na roho kwa pamoja. Jamani, karibuni sana katika kipindi changu. Mimi wenu yule Nayungi, jina pendwa, jina tamu na zuri. Karibuni sana, lakini leo niwaache na kitu kimoja. Mheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Lakini leo hii tumefundishwa kwamba usiifate asili yako wewe. Tujiangalie sana ndugu yangu. Mimi yangu ni hayo tu. Asanteni sana.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.